Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji katika NDAUKA Islamic TV. Leo tupo katika maeneo mkoani Lindi, tupo na ustadhi hapa, tumeweza kumtembelea katika maeneo yake ya kazi, tutaongea naye kwa ajili ya Allah hadha wa jalla na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam ustadhi, nani jina lako?
Mimi naitwa Jafari Isa na Mtundila.
Naam. Ustadhi, tunaomba jambo moja au mawili au matatu ambayo yanayohusiana na masuala ya dini. Hivi kwa nini sasa hivi maadili yamekuwa hafifu sana kuhusiana na vijana, hata wazee, baadhi ya wazee yamekuwa ni hafifu sana, tofauti na wazee wa zamani na vijana wa zamani?
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insana wa 'allamahu al-bayan wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Naam, Shekhe, baada ya kuwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mujibu wa swali lako, kwa namna gani leo maadili yamekosekana hususan katika sehemu kubwa ya maisha ya vijana wa leo, kwa hakika ni jambo tunalishuhudia na ni jambo ambalo tayari linaonekana linaendelea kuenea katika jamii manake ya wanadamu mpaka jamii ya Kiislamu. Sababu ziko nyingi, lakini miongoni mwazo ni kuacha mafundisho ya Uislamu, kuacha mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala alivyokuwa ametuleta hapa duniani, kuna utaratibu wa maisha ambao yeye ametuelekeza, yani vipi tuishi katika miamalati, miasharati na akhlaki. Vyote hivi tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishatuelekeza kupitia kitabu chake kitukufu na katika mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam, wapenzi wafuatiliaji chaneli NDAUKA Islamic TV, usitoke kwenye skrini ili tunaendelea na somo letu. Ustadhi, jambo lingine minong'ono inasikika sana kuhusiana na masuala ya tablighi. Hivi kwa uchache ustadhi, unaweza kutueleza nini maana ya tablighi na kwa nini wengine wanachukia na wengine wanasema hawachukii? Unaweza kutueleza kidogo, wapenzi wafuatiliaji channel NDAUKA Islamic TV waweze kupata faida? Karibu.
Mashallah, na katika jambo lako liouliza ni jambo kubwa na muhimu, hususan katika zama zetu, zama ambazo wengi katika watu tumeacha utaratibu wa maisha ambayo Mwenyezi Mungu ameyaridhia. Kumbuka haya maisha Mwenyezi Mungu ametuletea dini, na mwenyewe akasema inna dina inda Allahi alislam, hakika ya dini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Uislamu. Lakini sehemu nyingine akatuelekeza vile vile, wala tamutunna illa wa antum muslimun, katika kuishi kwenu mtafikia wakati mnakufa, lakini wala msife, hakikisheni mtakufa katika utaratibu wa Uislamu. Sasa Uislamu ni dini, lakini nani mwenye kuusimamia? Nani mwenye kuueneza? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika utaratibu wake alikuwa analeta mitume alayhim salam. Katika Qur'an anaeleza, wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun, akimwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tukiambiwa na sisi kwamba tujapatapo kumtuma mtume yoyote kabla yako ya Muhammad, isipokuwa tulimfunulia, tulimpa wahai kwamba hakika yake yeye hapana mola pasaye kuabudiwa kwa haki illa ana fa'budun, isipokuwa mimi basi niabuduni. Kwa unakuta tokea Nabii Nuh alayhi salam ila Rasulillah mpaka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ujumbe ni kwamba vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataabudiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafahamika katika jamii ya wanadamu. Sasa ukiuliza swali kwamba kazi sasa ya kufikisha ni ya nani, au wengi katika watu wanaweka mashaka katika jambo la tablighi, Mtume amebainisha kwamba baligh anni walau aya, kwamba fikisha kutoka kwangu walau aya moja. Maanake kutoka katika mafundisho ya Mtume kile unachokijua kina ulazima katika jamii ya Kiislamu kwa kila Muislamu aweze kuwafikishia watu wengine.
Naam, wapenzi wafuatiliaji chaneli NDAUKA ISLAMIC TV, Ostadhi ameongea mambo makubwa na kwa upana. Tumeelewa kuwa tablighi ni kufikisha ujumbe kwa wale ambao bado Mwenyezi Mungu hawajawapa taufiki kwa ajili ya kufikisha sehemu husika msikitini au kumwabudu Mwenyezi Mungu Allah hadha wajala na kufuata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tablighi kama yule mtu ambaye aliyokuwepo anapiga mawaidha au ni watu wanaharakati wanaohusiana na masuala ya dini. Kwa hiyo tablighi kwa nilivyomuelewa ustadhi ni halali kwa mujibu wa utaratibu na sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usikose kusubscribe. Ukifika YouTube andika NDAUKA ISLAMIC TV, Facebook Darwesh Dua, TikTok andika NDAUKA TV, Instagram andika Darwesh Dua. Naam, tunaendelea ustadhi. Una jambo lingine ambalo wapenzi wafuatiliaji channel NDAUKA ISLAMIC TV waendelee kupata faida na wewe ustadhi? Karibu.
Jambo katika jambo lingine ni kujitahidi katika kuyaendea yaliyokuwa mazuri, kwa sababu tayari hapa tuna maisha, lakini maisha yana limit, maisha yana muda, lakini tunaelekea katika maisha ya hakika kwa akhera. Kwa hiyo inatakiwa kila mmoja afanye pupa katika kuyaandaa maisha hayo ambayo uhakika wake ni maisha ya mwanzo ambayo hayana mwisho. Na maisha hayo yanategemea vipi uliishi katika maisha haya ya dunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, tamutuna kama tahayauna watubathuna kama tamutun, kwamba nyinyi manake kufa kama vile mulivyoishi. Yani kufa ya mtu ni mzuri, anakufa kwa bishara ile ya kheri, anakufa na tabasamu, anakufa anafurahika, inategemea vile alivyoishi. Kama alikuwa mwema alhamdulillah, lakini vile vile watubathuna kama tamutun, na vile vile mtafufuliwa kama vile mlivyokufa. Yaani inawezekani mtu akafa kafiri alafu akafufuliwa mu'min huko katika siku ya Kiyama? Hapana. Kwa hiyo kiujumla wa maelezo kwa namna gani la nyongeza ni katika hali kwamba tuishi duniani katika hali ya kufanya maandalizi kwa ajili ya akhira. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kun fi dunya kaannaka gharib au abiri sabil, kuwa katika dunia kama mgeni au mpita njia. Kwa maana pamoja na kufanya biashara, ndani ya biashara bado nataka tutenge muda kwa ajili ya ibada. Maana yake kama vile swala kwa wakati wake ni jambo lina kheri kubwa, lakini vile vile kama ni mfanyakazi ofisini bado una nafasi ya kumwabudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bado mtu yuko kijijini anashughulika na kilimo, bado ana nafasi, kwa sababu mkataba baina yetu na Allah ni maelezo ambayo Allah amefafanua katika Suratul Dhariyati aya 55 akisema, ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sijapatapo kuwaumba majini na watu isipokuwa wapate kuniabudu. Yani tumtumikie Allah ndo lengo mahususi, na tukishakuwa watumishi kumtumikia Allah, basi kwanza hapa hapa duniani Mungu ataleta kheri, ataleta baraka, ataleta mapenzi, ataleta kuhurumiana baina yetu, ataleta na neema juu ya neema, kama Allah alivyoeleza, walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakati minas samai wal ardi, kama watu wa mji, watu wa kijiji wangaliamini na wakamcha kweli Mola wao, basi tungewafungulia baraka za mbinguni na ardhini. Kwa hiyo tufanyeni mazuri ili tuweze kupokelewa kwa uzuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, wapenzi watazamaji, wafuatiliaji katika NDAUKA ISLAMIC TV, Ostadhi ameeleza kwa mapana kama tulivyomsikiliza. Kwa wale ambao bado hawajui nini maana ya kuswali.
Na wale ambao bado hawajui nini maana ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuja kwa ajili ya kueneza, kutangaza neno la Mwenyezi Mungu Allah hadha wajala, na sisi kuna kuyafuata matendo ya Mwenyezi Mungu Allah hadha wajala, au mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuyaacha machafu, uwe kijijini uwe mjini. Tumche Mwenyezi Mungu Allah hadha wajala, ili kesho tufe hali ya kuwa sisi ni kundi la waja wema. Nikiripoti katika maeneo ya mkoa wa Lindi, mimi ni Darwish Dua kutoka NDAUKA Islamic TV. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. NDAUKA TV, elimu kwanza.